Hiyo time 2018 hivi nilikuwa niko na ngoma kama 10 hivi and above.
Na ziliendaenda?
Ah, sasa hizo ngoma zikuenda, maanake ngoma zingine narekodi kule Bundu, kule Kakamega huko, pata production haiko poa.
But hiyo time production ya Kakamega ama ilikuwa Eldoret ndio ilikuwa noma.
Eldoret ndo alikuwanga wanoma na muziki.
Eldoret akina Dr.
LD, akina pale LBDS, Dr.
Eddie.
AD, wale ndo walikuanga ndo kusema. Sasa unapata hiyo time sasa sisi huko huyo side ya Kakamega tunang'ang'ana tu, but juu mimi nimeanza kurekodi nikiwa high school.
But akina Sedoni wa Kakamega.
Nimeanza kurekodi nikiwa high school.
Eh, nani mwingine? High school. Oh. Zile ma Fruit Loops.
Eh, hizo
Noma sana.
tumepiga sana. Unapata tume mic ni ya kanisa, jamaa na rekodi na woofer.
Eh. Nisha record kwa hizo mic za kanisa pia.
Mazo unaimba, vocoder itoki. Jamaa anakupiga beat, ukisikia beat unasema sasa nilikuwa nasikianga ngoma za kina Poze.
Quality.
Quality.
Yako unashangaa shida iko wapi?
Tunaweka kwa sound same, lakini mimi inabidi nimeongeza volume. Asema hey, nini Nini haiwork?
Eh? Siku moja.
Kumbe production sikuanga na understand production ni pia ni classes.
Mitambo.
Kuna msee anaelewa, Eh, mtambo nini.
Ni class tano, mitambo pia. Na technology hiyo time pia ilikuwa imesonga.
Ilikuwa imesonga, lakini woofer tulikuwa tuna fail. Ngoma ya woofer Na unapata hiyo woofer, si ati woofer ni noma.
But lazima tungeanzia hapo. Lazima tungeanzia hapo.
Najua ingekuwa hata ni home theater hivyo, unapata speakers home theater ni poa.
Ni zile
Ilikuwanga naona studio fulani ilikuwa inaitwa pale Kakamega, ndio ilikuwanga studio inakaa Jebram. Jua Jebram, I think Jebram ndo alifanyanga Rufftone Mwikulu.
Mwikulu ni ya Kakamega?
Eh.
Siko sure. Eh.
Hata nani, kuna huyu jamaa alikufaga, huyu gospel artist, sala zangu zote na na na. Hiyo ni Jebram ilifanya kwa Kakamega. I think hiyo ndio studio ilikuwa inakaa poa.
So ni studio hiyo time ilikuwa ilikuwa fiti.
Na sasa kabla uraise, alikuwa anaisha sijui kwanga ni 7K ama
7K hizo hiyo time.
Hiyo time.
Wow.
Sasa hiyo 7K unapiga hesabu.
So
7K nitapata wapi? Mimi mwenyewe niko chuo, ni high school. So nilikuwa napiga hesabu, nilikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa, so producer alikuwa anarekodi kitambo.
Hata pocket money ni shida.
Actually producer wangu wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Joseldo.
Yoseldo.
Eh, Jose. So ilikuwanga sijui kwa ndo Lighthouse Production. Yeye ndo alikuwanga kwanza kunirecord.
Ile song yako kujisikia sauti kwa mic. Kwa speaker.
Kujisikia sauti kwa mic. Yaani ukitoka hapo umewekewa kwa CD.
Eh, hiyo feeling inakuanga noma sana.
Yaani unasikia nyimbo kutoka asubuhi mpaka jioni. Nyimbo moja tu. Yaani unataka tu ujisikie.
Hiyo song bado iko saizi. Unaweza upload online.
Hata sidhani kama nina hizo nyimbo. Kuna moja nilikuwa nayo ikapotea.
Ilikuwa inaitwa aje?
Nilikuwa na ngoma fulani ilikuwa inaitwa Usichoke.
Motivation.
Eh, Usichoke. Nikakuwa na ngoma ingine inaitwa
Eh, kila mtu wakati achomoka anakuanga na hizo ma don't give up.
zilikuwa ni mingi. Huyu jamaa alikuwa wengine inaitwa sijui Burn It Up. I have a friend.
Ulikuwa naimba, ulikuwa unafanya hip hop yote?
Mimi nilikuwa nafanya rap sing.
Eh, hip hop.
Nafanya rap.
Ni kama kila mtu akianza anaanza tu na hizo ma hip hop.
Eh, nilikuwa nafanya rap sing. There is a fighter fighter among the people. There is a fighter fighter among the nation. There is a fighter fighter among the couples. Bandit bandit. So hiyo time hiyo nilikuwa napiga.
Ilikuwa fiti.
Hiyo ndio ngoma, hiyo actually ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza huko sasa.
Ah, hiyo ni mstari kali. Eh, holy anzia. Ulikuwa usha develop kuandika.
Yes, unajua ulikuwa napenda Raf.
Ah.
Yaani nilikuwa nasikiza Raf throughout. Raf, yani alikuwa anani inspire.
Mwikulu hiyo time. Oh, so actually hiyo style inaendanisha na hiyo nini.
Ah,
Na sisi alikuwa kutoka hiyo area yenu, so inaweza kuwa motivate. Kama msee wametoka hapa waka make it, pia sisi tunakaa.
Mi mse naona yaani hawa jamaa kwao si ati ni kukopoa, but ni wasanii wame make it.
Wamejisukuma. Pia sisi tutakaa.
Wamejisukuma. Oh, mbona mi nisi make it? Kakuja nika realize hakunanga kitu inakam on an empty hand. An empty plate, yani lazima to struggle.
Meaning?
And nothing that comes on a silver plate.
Eh, lazima struggle.
No, you just have to press on.
Eh, unajua tulikuwa tunadhani
Put more effort, work manze. Ndio itakam Eh, tusipopiga shughuli kitakuramba vibaya sana.
usiku na mchana. Hakuna kitu itajipa.